Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kusini mwa Tanzania baridi babu, baridi. Msishtuke baridi. Kwanza nashangaa Malick hajavaa koti hapa, sijui kwa nini. Malick, usikii baridi?
Baridi lipo.
Kawaida. Bana, kusini mwa Tanzania hii hapa inaitwa Thamani. Once again tunaenda zetu darasani na darasa letu kawaida huwa ni maisha, na ukiona niko mtu mbele yako ujue tayari ana kitu cha maisha cha kutufundisha, na tulikubaliana hivyo. Sisi kila story inayokuja kwenye Thamani ni darasa, tunachukua peni na karatasi, tunajifunza na tunaandika. Malick, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Malick amezaliwa mwaka gani, wapi?
Malick amezaliwa mwaka 1985. Amezaliwa katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Temeke katika kata ya Keko. Hiyo ndio sehemu ambayo
Kwa Malick ni Mdaslamu kabisa. Malick Mzalamo kabisa, bwana atemeke huyu Malick. Malick ni mtoto wa ngapi kwenye familia na mtoto wa mzee nani, mtoto wa mama nani?
Malick ni mtoto wa nne katika familia ya mzee Juma, maarufu pale Mng'aga.
Malick, shule ya msingi umeanza wapi? Unakumbuka?
Shule ya msingi nilisoma kama shule mbili hivi. Nilianzia Chang'ombe pale, baadaye mzee akalitaya mambo ya kazi, akahamia Mbagala, nikaenda kumalizia katika shule ya msingi Mbagala.
Kwa pale Mbagala ndio ulimaliza la saba.
Baada hapo kutokana na mambo ya kipaji kidogo hivi cha kucheza cheza mpira nikapata nafasi ya kusoma shule ya sekondari, lakini sikumaliza kwa sababu niliingia katika michezo zaidi. Kwa hiyo nilivyoingia katika michezo pale nikazidi kusonga katika maisha ya mpira.
Okay.
Nikaenda kucheza timu nyingi za pale jijini Dar.
Za Dar es Salaam umeubonda bonda kidogo. Kama timu gani unakumbuka?
Nilianza na timu za mtaani, baadaye nikaingia timu kama ya Shanti ilikopo pale ndo mtaani kwetu. Baada hapo nikaenda timu ya Transcamp, nikatoka tena nikarudi tena timu za mtaani, nikaenda timu ya Rangi Tatu ya kule Mbagala, baadaye nikatoka tena nikaenda timu ya Bandari Mtwara, pale timu ya Bandari.
Babu umekibonda hadi Bandari.
Nilicheza pale Bandari kama misimu mitatu.
Kipindi hiyo imepanda ligi au ilikuwa bado daraja la chini?
Ilikuwa ligi kuu.
Ilikuwa ligi kuu. Umekibonda vizuri.
Nimepiga pale Bandari vizuri tu.
Kwa mtangazaji alikuwa anasema Malick Mnanga, Malick Mnanga, si ndio maana yake? Bwana kumbe jamaa kaubonda ligi kuu bwana. Jemedari Saidi unamjua?
Jemedari Saidi tunafahamiana vizuri tu kwa sababu yeye alikuwa Kariakoo na Dar es Salaam, kwa sababu watu
Mliubonda naye kule. Hivi Jemedari hakucheza nani? Hakucheza Bandari, alicheza Kariakoo. Lakini zote za Lindi.
Bandari zote za Lindi.
So mnafahamiana.
Kwa hiyo tukawa tunakutana viwanjani, mtaani, timu za mtaani, baadaye tukawa tuko pamoja.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi pale katika masuala ya mpira nimecheza sana katika timu nyingi za
Timu nyingi, lakini sana sana Ashanti, Transcamp, Bandari zilikuwa okay, madaraja ya juu.
hizi timu ambazo ndo zilikuwa katika zinawakilisha madaraja ya juu.
Nimekuelewa. Malick alikuwa anacheza namba ngapi uwanjani?
Mimi kwa ujumla ni kiungo, lakini nilikuwa kiungo wakati kutokana na mwalimu anapokuwa katika chaguo lake na kuwa kiungo mshambuliaji au nakuwa kuwa kiungo mkabaji.
Okay. Lakini ulikuwa okay au kiungo mkabaji. Ila vyote unavimudu. Bwana Jemedari Saidi mwanao huyu, unakumbuka wakati wewe huko Kariakoo mwanao alikuwa yuko Bandari Dar es Salaam, Bandari kule Mtwara. So nakukumbusha mbali kidogo Jemedari. Malick, nataka nijue historia ya Malick alivyomaliza tu darasa la saba akaenda kucheza mpira. Alivyomaliza kucheza mpira, kwanza mpira ulikuwa unamlipa au basi tu maisha yaende
Unajua katika kipindi kile mpira ulikuwa hauko na kiwango kikubwa kama sasa hivi, ila kutokana na maisha yalivyokuwa yanakwenda unaona bora uendelee kupambana katika mpira, ili utafute tu sehemu ambayo ya kupata timu kubwa.
kama sasa hivi? Yes. Yani sio tu umekaa una kazi yoyote.
Lakini sasa hivi mtu akicheza hata timu ya chini kiasi anaweza akafanikishwa.
Maisha yanaenda. Maisha yanaenda. So Maliki, shughuli za mpira ziliisha mwaka gani na kwa nini ziliisha?
Shughuli za mpira nilicheza katika kipindi kirefu katika maisha, yani maisha yangu yanachukua nafasi kubwa katika kipindi katika mpira.
Katika mpira nimekuelewa.
Kwa hiyo nilipokuwa Bandari nikapata nafasi ya kuwakilisha timu ya taifa ya under 21. Kwa hiyo tulikuwa kambini pale. Sasa kwa nini mpira sasa nikabidi ni uache wakati nimeshaingia katika nafasi kubwa?
Uache. Okay.
Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujumuika na timu ya Mtibwa kwa ajili ya usajili wa mwaka 2000 na sikosei ilikuwa 2004 2005 Mtibwa, nikawa nao.
Mtibwa Morogoro.
Kwa hiyo katika kipindi cha kukamilisha usajili, kwa bahati mbaya nikapata matatizo ya maumivu ya mguu. Kwa hiyo ikabidi nitoke kambini. Kwa hiyo hapo ikawa tayari imeshanitoa kiasi,
Tayari.
lakini haikuwa sio sababu kubwa sana. Pale nilipotoka kambini nikawaacha wanaendelea na ile season, mimi ikabidi nirudi tena Bandari. Bandari wakanipokea, lakini
Kwa hiyo Mtibwa walikukataa sababu ya injured.
ilikuwa injury ilikuwa kidogo ndo tatizo.
Okay.
Ila sasa kwa sababu nilivyotoka na wao wakajaribu kunitafuta, lakini sasa Bandari
Nimeshakushika.
ilikuwa na mbunge ambaye alikuwa ameishika ile timu. Kwa hiyo na watu wake wakasema, bwana rudi huku, sisi bado tunakuhitaji, na hao bado
Hawajakusainisha bado.
hawajakusainisha. Kama hawajakusainisha na wewe uko nyumbani sasa hivi, sisi njoo tutakuhudumia na utaingia kambini.
Kipindi hicho alikuwa mbunge gani kule Bandari anaisaidia?
Kipindi hicho kulikuwa na Muliji,
Muliji ndio alikuwa anasababisha timu iende vizuri.
ndio timu ilikuwa inaenda. Kwa hiyo sasa baada ya kurudi
Bandari.
Bandari sasa pale kuna watu wakawa wameniona pale wa Dar es Salaam, wakasema bwana, sisi tunakutafutia timu nje ili uende kucheza kutokana na kipaji chako hiki, hapa utapata shida kidogo kutoka. Na wewe tunakuona mpambanaji sana. Kwa hiyo
Maliki, inaonekana ulikuwa una ubonda mido eh?
sasa sisi tunataka tukutafutie timu nje, uko tayari? Nikasema mimi niko tayari. Sasa hawa watu wakawa katika kipindi hicho hicho cha usajili, Bandari tayari nimesharudi, nimesajili, lakini sasa kutokana na kutokuwa na upeo kidogo wa kuweka management na nini ili watu waweze kunisimamia, hawa watu wakaweza kunishawishi wakanisafirisha nje.
Uelewa wa mambo.
Kwa hiyo nikatoka nje nikaenda presenter timu moja kule Botswana, ilikuwepo ligi kuu kule.
Botswana. Unaendaje Maliki? Umeona mikataba au wanakuchukua chukua tu Maliki?
Sasa kwa sababu ilikuwa ndo kutokuwa na upeo hapa na kutokuwa na usimamizi uliokuwa mkubwa zaidi wa watu, kwa sababu walikuwa ni wafanyabiashara wa huku na huku, wamesafiri hizi nchi hizi, wanakuwa wanaelewa.
Wajanja wajanja.
Ikabidi sasa wakanipeleka nje.
Botswana. Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa 2017 18. Kwa hiyo nikaenda kule. Sasa utaratibu wa majaribio ikaanza, nikaanza majaribio, ilikuwa presenter kule
Timu gani Maliki? Botswana. Presenter Botswana. Daraja la inacheza ligi kuu.
ligi kuu. Sasa ikaonekana kwamba mimi kama wale watu wamenipeleka tu, lakini sasa utaratibu wa kuweza kunihamisha kutoka huku kwenda kule, kwa sababu kwanza walikuwa wanadai vipatikane vibali, vipatikane zile kadi za kule.
Kutoka huko.
Sasa na viongozi wa Bandari baadhi yao walikuwa wamesigana kidogo, maanake wakasema huyu ametutoroka,
Ameleta uhuni.
kuna uhuni hapo umefanyika. Kwa hiyo mimi kwanza sikuwa nimewasiliana nao, ila wao walijaribu kutafuta wale viongozi na kuwasiliana nao wao. Kwa hiyo wakasema hilo swala litawezekana kwa sababu kwanza kuna uhuni, na kipindi kile Mambo ya uhamisho na viongozi wa mpira bado walikuwepo, bado hawajakuwa na maono mengine ya kuweza kujua hapa kuna kitu gani ambacho kinaweza kikapatikana. Sasa ikawa imeshindikana kwa msimu ule. Kwa hiyo mimi pale ikabidi nikae bila
Mwaka mzima uchezi wala nini?
nikawa sichezi, nafanya tu mazoezi, nasafiri tu na timu. Sasa kwa sababu wale watu nilioenda nao kule walikuwa ni wafanyabiashara, kwa hiyo wakasema bwana, hebu rudi huku kwenye mambo ya biashara zetu kwanza, hebu simamia simamia hizi ili mambo mengine hapa yaende.
Wakakubadilisha mzee, kutoka mpira ukaingia kwenye biashara. Haya, biashara gani Malick?
Sasa pale biashara zilikuwa, wale walikuwa na baadhi ya kama kuna vitu ambavyo wanaweza wakatoa kule wanaleta huku.
Bongo.
Ehe,
Unakumbuka ilikuwa nini na nini Malick?
kulikuwa na yani zilikuwa ni masabufa unakuta walikuwa sana yanaishia Mbeya pale, kwa sababu ilikuwa pale Mbeya ndio biashara ilikuwa kubwa sana, yani yalikuwa yanaletwa pale, miredio mikubwa mikubwa ile inakuja wanatoa kule.
Ah, kubwa. Yaani ile miredio mikubwa mikubwa ile. Kumbe ile ilikuwa inatoka Botswana ile.
Walikuwa wanatoa Botswana, ilikuwa inatoka Zambia kwa sababu ilikuwa inatoka Zimbabwe, kwa sababu kipindi kile Zimbabwe kulikuwa na Ilawi ilishuka kidogo. Kwa hiyo ukiingia pale, ukiingia be vitu unaweza ukatoka na mzigo mkubwa tu unaleta huku.
Vitu bila hizi.
Kwa hiyo nikawa nimekuja huku, naishia Mbeya, narudi kule,
Kwa mwanangu kaanza kuuza masabufu. Ah, okay.
naishia Mbeya kama msimu mmoja hivi. Sasa
Maslahi yakoje hapo? Ulikuwa unapata hela mwanangu?
hapo sasa unakuta mkishauza ule mzigo, unapewa kiasi ya hela, sio mbaya, maisha yanaenda, unarudi tena Botswana.
Sio mbaya, maisha yanaenda.
Kwa hiyo ukikaa kule unakuta ile hela ukija huku ni ina thamani, lakini sasa nilivyokuwa kule ile hela unaitumia kwa kule, lakini kwa huku ingekuwa na thamani.
Ah, okay.
Yani ningekuwa na mawazo ya kusema kwamba hii hela ni make nirudi nayo huku, ingeweza kunipush sana, lakini sasa
Ilikuwa ni hela kubwa ukija ikifika Bongo eh?
ile pula ukibadilisha na hela ya Tanzania ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa ikaenda baadaye tukawa na watu wengi wengi katika ile biashara wa kule kule Botswana.
Ah, wa kule kule Botswana.